Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Nchini Marekani nyota inamwangazia kijana wa Kitanzania, kijana from East Africa, Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kuona kwamba kuna kila dalili labda Diamond Platnumz akashuka kwenye ardhi hii ya nyumbani ya Tanzania akiwa na tuzo mkononi ya BET Award, ambapo yupo nominated katika kipengele cha Best International Act ama msanii bora ama msanii bora wa kiume. Lakini mbali na hilo, lakini pia Diamond Platnumz inawezekana kabisa akaja na vibao kadha wa kadha kulingana na kwamba kumekuwa na approach nyingi sana ama wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani wamekuwa wakimuomba kufanya naye kolabo. Hii imewekwa wazi na uongozi wa WCB ama uongozi wa Diamond Platnumz ambao kwa sasa ambaye ameongozana naye ni mbunge Babu Tale, ambapo meneja yake mwingine ambaye ni Sallam SK yeye ameachwa nchini Tanzania kulingana na staffs za hapa na pale ambazo zimemkwamisha kutokuhudhuria katika tuzo hizo kubwa za BET Award. Lakini sasa swala ambalo limake headline ni lile swala la Diamond Platnumz kuapproachiwa ama kushawishiwa na wasanii kadha wa kadha nchini Marekani, akiwemo mtu ambaye amekuwa akimkubali ama akimwadmire kwa kipindi kirefu sana, Chris Breezy, Chris Brown, ambaye inasemekana Diamond Platnumz mpaka kushuka katika ardhi hii ya Tanzania, kama sio kukamilisha kabisa ngoma ambayo amemshirikisha ama ameifanya na Chris Brown, basi atakuwa kwenye mchakato huo. Si tu Chris Brown, bali kuna wasanii wengine kama kina Justin Bieber na wenyewe wameonekana kuwa karibu ama kuwiwa na kuhitaji kolabo na msanii kutoka ardhi ya nyumbani Tanzania, Diamond Platnumz. Pia kuna msanii kama Ed Sheeran, pia naye inaonekana kabisa kwamba anahitaji kufanya ama ameonekana kuwa na ukaribu na Diamond, kitendo ambacho kimetafsiriwa kwamba anaweza kawa anahitaji vocal za msanii kutoka kipande cha WCB Diamond Platnumz. Sitakuwa si kitu cha kushangaza sababu tumemuona Diamond akifanya kazi na wasanii kadhaa wa Marekani, akiwemo Ciara, pia alishaifanya kazi na Rick Ross, alishafanya kazi na Ne-Yo. Kwa ni vitu ambavyo hakitokuwa cha kushangaza sana kwa msanii kama Diamond Platnumz, kwa kiwango ama kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi ama ustaa aliyokuwa nao sasa hivi, ana deserve kabisa, ama wasanii kama Chris Brown au Justin Bieber wana deserve kabisa kusikika katika mistari kadhaa ambayo obvious kwa namna moja ama nyingine mkono ambao utatengeneza kazi hizo ni mkono wa Zombie, Ace to Keys pamoja na producer Liza, sababu hao ndio maproducer ambao wapo karibu sana na Diamond ama wamekuwa wakifanya kazi nyingi sana za Diamond. Ukifuatilia ngoma ambayo imekuwa iki hit hivi sasa, imetamba sana katika mitandao kama Siri, ambapo watu wengi wamekuwa wakiapproach ama wakiuliza Siri ni ngoma gani ambayo ina trend hivi sasa, na imekuwa ikiwekwa wazi kwamba ngoma inayo trend sana hivi sasa ni ngoma inayofahamika kwa jina la Kamata, ngoma ambayo imefanywa na kijana wa Tanzania Diamond Platnumz. Imechana mawimbi, imesikika katika platform tofauti tofauti, ndani na nje, ulimwenguni. Sasa watu wameweza kutambua kama yeye anavyosema ama anavyoita Swahili Nation. Amekuwa akipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania na Kiswahili kwa ujumla. Watu wamekuwa wakitambua sasa hivi, wamekuwa wakiappreciate kila ambacho amekuwa akikifanya msanii kutoka lebo kubwa barani Afrika WCB na mmiliki halali wa WCB ama Wasafi kwa ujumla, Wasafi Media na staffs kama hizo. Wengi wametuma maombi yao ikiwemo wasanii kutoka kipande kile cha WCB. Tumeona best wishes kutoka kwa binti machachari sana Zuchu, ambaye ameonyesha jinsi gani ana appreciate kazi ambazo amekuwa akizifanya Diamond, support ambayo amekuwa akiwaonyesha na akiweka wazi kwamba yeye ndo role model wao, yeye ndo mtu ambaye amekuwa akiwa inspire. Hivyo kwenda kwake ama kuwa nominated kwake katika tuzo kubwa hizi za BET pia ni mwanga kwa wao kama wasanii ambao wanakuja na wenyewe ni of course inaweza kawa ni wishi yao kufika mahali ambapo Diamond yupo sasa hivi ama kufika viwango hivyo, lakini bado hajafika. Hivyo kwa kufika kwake Diamond inafungua milango kwa wao kujiona sasa kwamba of course one day na wenyewe kama sio kufika ama kama sio kuwa nominated, wanaweza wakachukua tuzo hizo kubwa duniani, tuzo za BET na stuffs kama hizo. Kila kitu kinawezekana. Cha msingi ni kuweka juhudi na kufanya kazi kwa bidii nyingi sana ili kuweza kufikia ama kukaribia kufikia kile ambacho amekuwa akikifanya kijana wa Kimanyema Diamond Platnumz. Pia wasanii wengine kama kina Rayvanny na wenyewe wameonyesha shout zao, na WCB kwa ujumla wote wameonyesha jinsi maombi yao ambapo wanaelekeza kwa Diamond Platnumz katika utoaji wa tuzo hizo ambazo zitashuhudiwa ama zitatolewa leo. I mean, kwetu inaweza kawa ni kesho kwa sababu zitaanza kutolewa majira ya saa 9 ya usiku kwa masaa ya East Africa. Hivyo stay tuned, fuatilia BET mwaka 2021 ili uweze kumpata ama kushuhudia tuzo hizo za wakali wa Afrika na dunia kwa ujumla ambazo of course zinawajumuisha blacks kote duniani. Kwa tutarajie mema kutoka kwa Diamond Platnumz, kama ambapo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba si tu aje na tuzo bali hata kuwa nominated kwetu ni kama mshindi, amewakilisha Tanzania vizuri. Hivyo tunaweza kusema ni kitu kikubwa ambacho amekuwa akikifanya. Pia ukizingatia swala hili la kufanya kazi na wasanii kama Chris Brown, Justin Bieber na Ed Sheeran si kitu kidogo pia. Hiyo pia inafungua milango kwa wasanii wengine kutoka kipande hichi cha Tanzania kuweza kufanya kazi ama kusikika duniani na ulimwenguni kwa ujumla, na ikiwezekana kabisa kufanya ngoma na wakali hawa wa dunia na kukuza zaidi mziki wa Tanzania. Ili next time tuweze kuwapata kina Diamond wawili watatu kama sio wanne, yani tuweze kuwa nominated ama kama ilivyo kwa Nigeria ambapo wamemtoa Wizkid, wamemtoa Burna Boy. Pia Tanzania iweze kuwa na nominee hata watatu wanne, tuweze kuona Harmonize na akiwa nominated, Alikiba akiwa nominated pamoja na Diamond, ili kidogo tupate kizunguzungu na sisi katika kupiga kura, kwa sababu inakuwa tunawakilishwa na Watanzania kadhaa katika tuzo hizo kubwa duniani, tuzo za BET. Ni hayo ndugu mpendwa mfuatiliaji wa Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification ama kupata jumbe zetu pindi tunapokuwa tunaluka hewani kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.